Ya Kiislamu utakuta Bibi Khadija ndio Muislamu wa kwanza baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi mara nyingi tunaonesha kwamba Abubakari ndio Muislamu wa kwanza. Lakini inavyoonekana ukichunguza historia, fingerprint zote zinaonesha Bibi Khadija ndio alikuwa Muislamu wa kwanza baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka Mtume ndio Muislamu wa kwanza kwa maana hiyo, lakini waliomfuata yeye wa kwanza Bibi Khadija. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume sallam baada ya kupewa utume kwenye pango, alipotoka hakwenda kwa Abubakar, alikwenda nyumbani kwake. Alipofika nyumbani akasema, zammiluni zammiluni, nifunikeni maguo, nifunikeni maguo. Bibi Khadija anamhoji, kwani kuna nini mko? Akamwambia kuna hili kuna ile. Akamwambia la yukhzika Allahu abada, Mwenyezi Mungu hawezi kukudhalilisha wewe, una tabia hii na hii na hii na hii na hii. Hapana, hebu tutoke twende kwa binamu yangu Waraka bin Naufal tukayajue mambo haya, nini yanakukuta. Sasa iwe mpaka Mtume sallam anathibitishiwa utumi wake na Bibi Khadija yuko hapo, bado tu Bibi Khadija hajaamini mpaka akapewa taarifa Abubakari ndo aamini. Haionekani kama Bibi Khadija alikuwa hamwamini Mtume kwa jambo lolote, wakati Bibi Khadija ndo alomtaka Mtume sallam kwa tabia zake njema. Yeye akiwa na miaka 40 na Mtume sallam ana miaka 25. Na yeye ndo alomwajiri akawa anampa mtaji wa biashara na kila kitu kwa kumwamini. Halafu yeye akatoka pangoni anakimbilia kwake na kumweleza, halafu asiamini yale. Bibi Khadija alikuwa ndo mtu mwanzo. Lakini tena ndo ukilisema ile bwana Sheikh Msabah kazi yake kuleta vioja tu na mambo mapya, si mapya. Haya ni makongwe, lakini tunakwenda kwenye uchambuzi. Ndio maana Maulidi ya Barazanji hakutaka kusema wa kwanza ni nani katika kuamini. Nasema mina rijali Abu Bakar, wa mina nisai Khadija, wa mina sibyani Ali, wa mina al-mawali Zaid bin Haritha, wa mina al-abidi Bilal. Haikusema wa kwanza nani, nimesema katika kila kundi tu, upande wa wanaume watu wazima atakuwa Abubakar wa kwanza, upande wa wanawake atakuwa Bibi Khadija, upande wa watu waliowahi kuwa watumwa wakati wa uhuru atakuwa Zaid bin Haritha, upande wa watoto wadogo atakuwa Ali bin Abi Talib, na upande wa watumwa atakuwa Bilal. Basi wamesema kila upande nani kawa wa mwanzo. Hawakusema kuwa wa mwanzo katika wote. Katika Maulidi ya Barazanji sasa. Na watu na wasomaji wakubwa wa Maulidi ya Barazanji, lakini kwa bahati mbaya wasomaji wakubwa wa Maulidi ya Barazanji ndio ambao hawayajui Maulidi ya Barazanji. Nini anasema? Hawayajui. Aghlabu yake. Kukata mbuno wako mbele sana, lakini kufahamu maana yake wako nyuma sana wengi wao. Mimi si mtu wa kuyatetea wala kuyapinga kwa kiwango kikubwa, lakini nasema yamo mambo mle yanatakiwa yafahamike. Ndio maana anatokea mtu anayapinga maulidi, we kumbe hata kuyajua hayajui. Na yeye sasa akijengewa hoja anashindwa kujitetea. Lakini kasoro imeanza wapi? Kwa wasomaji wenyewe maulidi, kwa sababu tangu anazaliwa kayasikia maulidi. Nani alikuwa akiyatafsiri na kuyafafanua? Hakutafsiriwa wala kufafanuliwa. Kweli na yeye ana kasoro, lakini na hawa wasomaji maulidi nao wana kasoro zao, walikuwa wayatafsiri ili yaeleweke, ili watu wakulie wakifahamu maulidi anasema nini. Kila upande una kasoro zake. Na mimi nina zangu, wacha wanishambulie, lakini na mimi sasa nayasema. Twendeni bwana. Zamani kulikuwa kuna eneo fulani hivi tunaisikia sana, mnalikumbuka eneo hilo? Sitaki kulisema. Eneo gani? Yubashiruhum rabbuhum birahmatin min wa ridwanin wa jannatin lahum fiha na'imun muqim. Anapopelekwa khatibu kwenye membari na lile gongo na yule mubalighi, ndio siku hizi imekufa kufa hii, lakini baadhi ya maeneo inaendelea. Mimi nimeikuta mahala fulani nikasema, hey, bado ipo rafiki yangu, bidaa nzuri kwa kweli hii, bado ipo, haijafa. Ziko bidaa zinakufa, ziko bidaa zinafufuka, ziko bidaa zina survive muda mrefu. Ni jambo zuri, sio baya, lakini limeingizwa kwenye utaratibu, lakini halikuwemo kwenye utaratibu wakati wa Mtume sallam wala wakati wa makhalifa wala wakati wa, limekuja kuingizwa wakati wa daula ya Ottoman Empire ndio limeingia na limekwenda kwetu miaka na miaka ile la khatibu kushindikizwa na gongo. Baadhi ya misikiti nasema ipo, wewe usitaje jina la msikiti hii. Nasema baadhi ya misikiti ipo. Hapa sijaisikia, lakini baadhi ya misikiti ipo. Haya, hatugombani nao. Sikiliza, unaweza kutoa usikivu kwa mtu akasema maneno mengi sana, lakini unapoyachukua kwenda kwenye utekelezaji, si lazima kuchukua yote aliyoyasema mtu. Utizame lililo zuri ukalifanyie kazi, lakini usigombane na msemaji.
Na kwani lazima ugombane naye? Sikashasema. Sasa ikifika kwenye upande wa utekelezaji, tizama lile ambalo unaliona zuri zaidi, nenda kalitekeleze. Lile ambalo unaliona si zuri au baya, mwachie mwenyewe, usigombane naye. Hata sisi mashehe, mimi naweza kusema mengi hapa, lakini si lazima ukubaliane na mimi katika kila ninachokisema, wala mimi sijakulazimisha ukubaliane na mimi katika kila ninachokisema. Ukiona ninachokisema kina hoja, kina mantiki, chukua kakifanyie kazi. Ukiona hakina hoja na hakina mantiki na uwezi kujibizana na mimi kwa sababu ni mwalimu, pengine mkali, pengine huna uwezo, pengine huna uhakika, niachie mwenyewe, wala hakuna mgogoro. Na mimi ndio nilipofanya kwa walimu wangu. Mimi nimesoma kwa watu wengi sana, lakini sifati yote nilokuwa nimeyakuta kwa walimu zangu, mengine nayaacha. Na naona sasa kama hapa mwalimu ananiburuza, lakini wala sigombani naye, namsikiliza, wallah mwalimu, alafu nikitoka namwachia mwenyewe na lile lile lake, wala sigombani naye. Wengi tu mmesoma kwao kwa namna kama hiyo. Sasa lakini ukitaka wewe mwalimu ushindane naye, kila analolisema lazima mkubaliane, kila mwalimu atakuwa hafai kwako. Na kila siku utakimbia madarasa, utatoka hapa ukaenda hapa ukaenda hapa ukaenda hapa. Tusifanye namna hiyo. Yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wanasikiliza kauli, lakini wanapokuja kwenye utekelezaji wanatazama ile nzuri zaidi ya kuifanyia kazi, wanaifanyia kazi. Ile ambayo si nzuri zaidi au mbaya wanaachana nayo, wala hawagombani na mwalimu. Hawagombani na mwalimu. Ukenda na aya hii utapunguza migogoro. Na si mwalimu tu, hata rafiki. Rafiki anaweza kukuambia maneno mengi sana, lakini lile unaloona lafaa lichukue, lisilofaa mwachie mwenyewe. Ugomvi uko wapi? Hakuna. Hata kwenye mambo ya siasa ingekuwa tunakwenda hivi tusingegombana. Aweza kuja mtu mgombea akasema maneno, kwa lazima ushindane naye. Hayo sio, msikilize. Alafu baadaye sema hii sera zake mimi sikubaliana naye. Si basi nenda kafanye lako. Haina mgogoro wote. Ndo watu wanaosoma katika level za vyuo vikuu huko na degree za juu wanakuwa hivyo hivyo. Anakuja profesa pale, anaweza akapiga porojo, wakamsikiliza. Baadaye akasema sina haja ya kushinda naye, haya sikubaliana naye, mengine nakubaliana naye, unachukua unakwenda zako. Kwa hivyo hii inatufundisha tabia namna hiyo, eh? Ya akhi, inaonesha kwa Bibi Khadija akabashiriwa pepo. Mimi ndo nasema siku moja nilizungumza habari ya 10 waliobashiriwa pepo, nikasema bado pana tatizo kwa sababu hawajaenda ndani mno katika kuchunguza mambo. Waliobashiriwa pepo ni zaidi ya 10 bwana. Na hadithi hii muttafaqun alayhi, Bukhari na nani na Muslim. Lakini nani aliyekaa akasema Bibi Khadija yumo katika 10 waliobashiriwa pepo? Na mpaka kuna wakati ilikuwa membari zetu za Ijumaa zinataja 10, wala asharatul mubasharuna bil jannati, Saad al-Khairi, Saidi, Zubairi, Sunani, wote Bi Khadija hajatajwa. Maana hata kama haikuwemo katika utaratibu, ndo tuwaingize tu kwenye hiyo khutba kuwataja 10 waliobashiriwa pepo, basi Bi Khadija pia kaachwa. Tusema mapungufu yamepita mengi kweli kweli, na ni lazima kuyasema wakati wa taaluma. Najua nakera watu katika kusema haya, lakini mimi sijali sana kumkera mtu katika jambo ambalo naliamini kielimu. Hatukuwataja. Na wewe kumbuka katika maisha yako mara ngapi ulisikia waliobashiriwa pepo alafu kaambia Bi Khadija yumo? Nini maana yake? Twendeni.